Tuna kijana wetu anaitwa Petro Cherehani. Nafikiri wengine wachache labda tunamfahamu. Mamake ni yule bibi anayetokaga Malonje kuja ibadani. Sasa kijana wake naye anafanya leo hii anafanya engagement kule Moshi kwa Kaswa na dada Nuru Daniel Gori wanafanya leo engagement ya uchumba, anamaanisha wanafanya nadhiri za uchumba. Kwa hiyo napenda niwatangazie hivyo, Petro Cherehani na dada Nuru Gori. Bwana abariki sana. Amen. Kwa hiyo tunazo nyingi tu za vijana wetu, nyingi, na tunataraji tena kuendelea kupata nyingine. Vijana wakioa vizuri katika Bwana. Ni mbaya sana kusikia wamevuta nje au wameenda njia za mkato, si jambo zuri. Huwa halitufurahishi sisi hasa wahudumu kwamba na kelele zote hizi na kuwashauri kote huku bado waende kombo, sio jambo zuri. Kwa hiyo wakienda njia iliyonyoka tunajisikia vizuri. Maana kesho tutapata mashemasi, tutapata wadhamini, tutapata wahudumu wazuri kwa sababu wameoa katika njia nzuri. Bwana awabariki sana. Amen. Mnampenda? Kuna kipindi ambapo Walawi kwenye Biblia walioa watu wa mataifa, jambo ambalo kwa Israeli ilikuwa ni jambo moja baya sana. Walawi wakawa wameoa huko kwa mataifa. Maana yake kesho kutwa wasipate watoto Walawi, maana wamechanganya mbegu. Naona kile Mungu aliamua, alienda kuzivunja zile ndoa zote na akavunja, hakuna mke wala mme hapa, warudi Israeli wakaoe Waisraeli ili tuendelee kupata ukuhani. Iko kwenye Biblia. Walivunja, haijalishi amewezaa watoto wangapi, Mungu aliamuru wazivunjwe zote, warudi waoe Waisraeli wenzao ili kuendeleza nini? Huduma ya kikuhani isiharibike. Bwana na tujalie sana. Amina. Na kuna Mlawi mmoja baada ya jambo hilo ikapita, ukuhani ukaendelea vizuri, uzazi ule ukaendelea vizuri. Mbele wamehamia nchi, wanakuja wamechukua na Babeli, wakarudi tena. Wakati wamerudi, Mlawi mmoja akaoa mtu wa mataifa. Alitengwa na jamii ya Kiisraeli. Alitengwa. Uone walivyokuwa serious na mambo ya ndoa. Alitengwa na ndio wanaitwa Wasamaria. Ndio Usamaria ulipoanzia. Ni Mlawi alioa mtu wa mataifa, wakamtenga asihesabike na Waisraeli. Wazia hilo jambo lilivyo muhimu sana. Kwa hiyo ndoa ni kitu muhimu sana ambacho Mungu anakijali. Na ndio maana akasema mwaminio aoe mwaminio. Mwaminio hapaswi kuoa asiamini kwa hali iwayo yoyote. Hicho ni kiapo. Lakini watu wanapuuza, wanaenda tu kuoa yeyote kwamba nitatubu tu. Kuna mawili, waweza kutubu kukubalika, ukatubu ikagoma. Kwa hiyo yako mawili. Kwa hiyo ni jambo la kuogopa. Kama umeona mwenzako alienda kaoa nje na ukadhani hiyo ndio njia, na ukasema na mimi nitafanya hivyo kwa sababu mbona alitubu, walimuita pale mbele akatubu, kwa hiyo na mimi nitafanya hivyo. Neema ziko tofauti. Neema ya mwingine sio ya kwako. Jambo lile ile mwenzako amefanya anasamehewa, wewe unafanya usisamehewe. Kwa hiyo inategemeana. Kwa hiyo usije kadhani njia ni kwenda kuoa nje alafu narudi naye hapa alafu mnaamini ujumbe huo ndio ujumbe. Hapana, hiyo sio njia. Kama imetokea kwa mmoja wetu, tunasema hiyo ni bahati mbaya, na Mungu amsaidie na amrehemu na atubu na akae vizuri, na Mungu atampa neema. Billy Paul alioa nje na akapata neema, lakini hiyo neema usidhani ndio njia hiyo ya kila mtu anayeoa nje anapata neema ile ile. Na aliomba na kufunga na kuomba sana, kwa sababu nabii kwanza aliacha kuzungumza naye masuala yoyote yanayohusiana na mambo ya imani na mambo ya kuoa. Nabii alifunga naye, hakuna kuongea. Na hata malaika wa Bwana alipomtokea Abraham kwamba mwambie mtoto wako aombe chochote anachotaka, alipomwambia Bili omba chochote, aliposema ndoa yangu je, nabii alikaa na Bwana asema hivi, waga ni papo kwa papo, lakini ilikaa kimya. Roho wa Bwana kafunga, kakaa kimya kwa nabii, hakusema chochote. Na umeambiwa sema, omba lolote Mungu akutendee. Ndoa yangu je? Kimya. Kwa hiyo sio jambo la mchezo. Ilipita muda wa kutosha ndo kwa Kwa sababu yule kijana aliendelea kulia na kumsihi Bwana kwamba nisamehe kwa uovu huu. Na mbele ndio nabii akawa ameambiwa umwambie neno hili. Naona uone hata alivyotendeka si kwa njia nzuri. Amekaa hivyo bili, nabii akapita hivyo akafa akampiga teke hivyo, akasema umesamehewa. Umeshaona? Kwa si jambo la kuchezea mambo ya ndoa. Wa vijana ni waombe msifanye ovyo ovyo. Oweni vizuri. Oa dada mwaminio. Unajua nabii kwenye ujumbe huu ametuambiaje? Amesema hivi, kuliko uoe wa nje, nafuu uoe dada ambaye hata meno yametoka, hata na macho yamekengeza. Oa huyo. Yaani hata huna ufunuo naye, ila tu ni dada katika, hata huna maombi ya kutosha, kuliko uoe nje. Oa dada yeyote, hata kama na umbile sijui likoje, miguu imeenda kushoto yote. Oa huyo akiwa mwaminio, kuliko kuoa kidonsho nini mrembo wa nje. Oa dada mwaminio kwa njia yoyote ile na wa hali yoyote ile. Bado hiyo nakuja. Hiyo nakuja. Hiyo nakuja. Kwa hiyo hiyo ni ndugu kuoa dada mwaminio. Wewe wazia Mungu anakuambia hivyo kwamba oa hata na kasoro za kimaumbile, oa huyo, kuliko kuoa nje mwenye umbile timamu na nalovutia. Nafuu oe mwaminio wa hali yoyote ile. Mleane kiujumbe mwende mbinguni, kuliko wewe wa nje huenda usifike akakukosesha, aweza kukupotosha akakuingiza njia nyingine. Ona Yezebeli alivyomfanya Ahabu. Alimfanya aonekane ni mtu wa laana na muovu kuliko wafalme wote. Biblia imesema hivyo. Na aliyemsababisha nani? Yezebeli. Akaacha kuoa Waisraeli wadada wa kawaida, akaenda kuoa mrembo, star wa kisasa, mwanamke star anayejulikana enzi hizo, Yezebeli, kwa sifa za kujipodoa na kuwa mrembo. Na ilifanya nini? Aliuza, na Biblia inasema ameuza haki ya mzaliwa. Ahabu ameuza haki ya mzaliwa. Kwa lugha nyingine, Ahabu haendi mnawe wapi? Umeshaona? Ukiuza haki ya mzaliwa wa kwanza, maana yake huendi mbinguni. Haya, tutoke hilo tuje upande wa pili. Nawe dada, nabii anakwambia uolewe na mwaminio kwa hali iwayo yote, kuliko uolewe na mtu wa nje, kijana mtanashati mmoja anayechana nywele zake za kisasa na kuvalia kisasa anavutia, nafuu uolewe na ndugu anayenuka kama pakapoli. Huo ni ujumbe. Maana yule binti ambaye nabii alimhoji, mbona kuna mtu anakuleta na gari hapa, afu yeye anabaki kwenye gari, haingii ibadani pamoja na wewe na amekuleta, ni nani yule? Sasa boyfriend wangu. Boyfriend mwaminio? Sasa sio mwaminio. Mwaminio una mahusiano gani na asiyeamini? Umempendea nini kwanza hapendi Yesu wako? Sasa ananukia vizuri na ana miguu mizuri. Basi ona hivi viumbe, ati harufu nzuri ya mwanaume. Mwanaume gani awe na harufu nzuri na awe mwanaume? Alafu hata na miguu mizuri. Kwa hiyo na nabii anasema yule kijana alimuoa yule binti na alimwangamiza. Kafuatilia uone, alimwangamiza. Binti hakufaulu kuisimama kwenye imani. Atakutoa humu kwenye imani. Mwanzoni ukisema ati mimi wa ujumbe atolewage nje, atajifanya kuamini. Na si wachungaji tunabatizaga kenge, nini, mamba wa maji, tunabatizaga vyote. Kama kupitia hiyo ndoa atapata neema, hiyo sio sisi, hatujui hiyo. Kama ni kenge bado hiyo haituhusu. Lakini akisema naamini, tutabatiza. Na itakufurahisha wewe kwa sababu una lengo lako, una nia fulani. Na akishakuoa, akishakupata anaachana imani. Sasa lengo ilikuwa ni kupata wewe. Na akishakupata ataendana na ulevi wake, ataendana na sigara zake, na mwisho atakupiga marufuku. Na utajiingiza wapi? Shidani. Atakupiga marufuku usiendelee na ujumbe huu. Alafu mwisho utaingia shidani. Kwa hiyo hebu tuwe waangalifu, tufate maagizo ya Bwana, hata sio mazito.
Mungu anakutaka uoe, anakutaka uolewe, lakini ufuate njia ya ujumbe. Mungu unatubariki sana. Kwa hiyo ni vizuri ungefanya jambo ambalo kwako kwenye maisha haikuwekei nini kiulizo. Kwa nini ujiingize kwenye swali? Kwa nini uoe vibaya? Na kuna sababu gani ya wewe kuoa? Nini, kuna pressure gani nyuma mpaka kusababishie uoe vibaya? Shida ni nini? Yaani nini kinakusukuma mpaka uache ujumbe kaoe vibaya au kaolewe vibaya? Shida ni nini? Mungu natusaidie sana. Na mlio wengi hata hamwaoni wachungaji kwenye wakati huo mgumu. Wakati huo mgumu, mtu wa karibu yako ni mchungaji. Msogelee, mwambie mchungaji nina shida. Uwe dada uwe ndugu, mwambie kijana, mwambie mchungaji kwamba nina shida hii, naomba uniombee. Mshirikishe mchungaji wako akusaidie ili mambo yako yaende vizuri. Sisi tuko tayari kuwasaidia. Mpaka huwa anawaza anasema, au kuna namna tunaishi tumejiweka daraja fulani mpaka inawafanya wajisikie kutokuja, unaona kama vile hatufikiki. Labda mniambie, waweza kuandika hata kimessage, pastor hufikiki. Yaani kiwango ulichojiweka pastor hufikiki. Tunaweza kuona tu mashemasi akiwa wewe ulishajiweka kiwango cha juu mpaka kufikia tunaogopa kukuona wewe askofu. Labda mniandikie hivyo nijue kwamba ni kitu gani nimeweka kwenye geti ya njia watu wasinifikie. Maana nataka muwe karibu. Njooni vijana tuzungumze, njooni nyumbani au ni baada ya ibada, njooni tupange mipango pamoja tuzungumziane. Mnataka vipindi vya vijana viwe vingi, tutaviongeza, tutaviweka ili tufundishane mambo kwa wakati mwingi na mambo yakae vizuri. Muoe vizuri na muolewe vizuri, na hivyo ndivyo tunavyowataka. Bwana Yesu nawabariki sana. Hivyo ndivyo tunavyowataka. Wale ambao tumekosea kwa kutojua au kwa kujua, lakini mazingira yakatusababisha kukosea, basi yatosha. Na tuishi maisha ya kumuonyesha Mungu tunasikitika kwa kufanya isivyo. Tunaomba tusaidie, tutakuisha vizuri zaidi kuliko tulivyokuwa tunakuisha nyuma. Mungu natusaidie sana. Tuko pamoja wapenzi? Amen. Mteule yuko hivi, akikosea, ukitaka kujua mtu ni mteule, akikosea atakuoa. Baada ya hapo ibada hizi zitamtesa sana kuzikosa. Ushirika huu utamtesa sana. Haendi dhehebu lolote. Na atafika mahali atanyosha mambo tu. Umeshaona? Ataweka mambo yake vizuri. Lakini kama akikosea na akapotea duniani, huyo ni alikuwa wa dunia. Lakini kama ni mteule, kuoa kwake kutabaki ni mwiba maisha yake yote. Na nabii amesema ukioa vibaya, hiyo ndoa itakuwa mwiba maisha yako yote. Lakini haikuondolei kuwa mteule. Utakuwa mteule lakini mwenye mateso na ndoa. Mungu natusaidie sana. Kama we ni mteule, Mungu anajua jinsi ya kushughulikia. Kwa sababu mambo ya ndoa tunawekaga ili mtu hata akiuliza swali tuwe na jibu la kumpa. Sasa na mwingine akiona hivyo naye anakuja. Unajua pastor, na mimi ya kwangu haiko, nataka uivunje ili nipate ndugu mwingine. Sio hivyo. Neema ya mmoja sio ya kwako. Sisi hatujaja hapa tuvunje ndoa za watu afu waoane upya. Jambo lile lile la mmoja laweza kutendeka, mmoja kajibiwa hivi, mwingine hivi. Kwa hiyo yenyewe haina kanuni, haina kusema ukifanya hivi ndio hivi. Inategemea nyuma ya jambo hilo una nia gani. Bwana tujalie sana. Mtu mmoja alimwendea Nabii Branham, Billy Paul akiwa pembeni hapo, akauliza swala la uzazi wa mpango. Nabii akamkubalia, katende hivi hivi hivi, akaondoka. Alivyoondoka tu dakika chache akaingia mwingine na kaeleza vile vile. Nabii akamkemea, usijaribu. Na akainuka na usijaribu, na kwambia usijaribu wewe. Alivyoondoka Billy Paul akasema, baba, nashindwa kukuelewa. Mbona huyu wa kwanza umemruhusu, huyu wa pili naye ana jambo lile unamkataa sana? Ni nia nyuma. Nyuma nia sio nzuri. Kwa hiyo iko jinsi hiyo. Kwa hiyo huvunji ya kwako kwa sababu hujampenda, ati kwamba elatano atasema sasa dada yuko huru na ndugu yuko huru, tukoze na mwingine. Utakuwa umekosea kuelewa. Sisi hatuzui watu kutubu, hatuzui watu kwenda mbinguni, ila tu hatukubaliani na maisha yasiyo na ushuhuda mzuri. Umeshaona?
Kama utafanya vibaya kwa muda hatutashirikiana na wewe ili tusije tukaharibu ushuhuda wetu. Lakini bado wewe mwenyewe itategemea unajuta vipi na hali ya kumwacha Bwana na unarudi namna gani. Hiyo ni wewe. Kwa lugha nyingine, sisi hatutengi mtu, waweza kujitenga mwenyewe kwa maisha yako, lakini bado waweza kujirudisha wewe mwenyewe kwa kutubu kwako. Bwana natujalie sana. Mnampenda? Amen. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akasema, huyu pastor ameoa vibaya au ameolewa vibaya, katangaze tumtenge. Nikasema hatufanyagi hivyo, huwa tunawaombea. Ila tuweze kusema ndugu yetu sasa haishi neno, kwa hiyo hatushirikiani naye kwa sababu haishi neno, lakini hatumtengi kwamba sasa tunakutenga. Tunayemtenga ni yule ambaye kosa lake halikubali. Kosa lipo lakini hataki kulikubali, na tumemwendea tumpatanishe na Bwana, amekataa mara mbili mara tatu, na kama andiko anavyosema, huyo ndio tunatangaza. Lakini yule anayesema ni kweli nimekosea, hajakataa kosa, unamtengaje sasa? Yeye hajakataa kosa, hasa kosa kweli nimefanya, narekebishaje? Ndio nawaambia kwa kosa hili tukienda kushikana na wewe kwa sasa hivi, hapana, linatupa ushuhuda, linatuchafua wote. Lakini ni vile wewe utakavyoendelea kulijuta. Unaona mtoto wa Branham, nabii hakumtenga, lakini hakushirikiana naye tena. Kuna namna ambavyo aliishi naye sio kama vile ilivyokuwa mwanzo, mpaka alipo yeye alipoona mwenyewe kwamba hata alivyorudi kwa babake kwamba baba utanioza. Sikiza majibu ya nabii: gongesha kichwa kwenye ukuta, kwenye pembe ya ukuta wa nyumba. Piga kichwa kwenye pembe ya ukuta. Sasa yani ameuliza ndoa utaniozesha tena? Yani unanioza? Unanifungisha ndoa? Sasa mara mbili. Sulishaoaga tukaichana, lakini bado umeoa. Hupaswi kuoa tena. Unataka kuoa tena? Pigisha kichwa kwenye ukuta. Sasa hayo sio majibu mazuri, ni kuonyesha jambo lenyewe ni baya, lakini hakutangaza nabii kwamba tumemtenga Bill Paul. Yeye mwenyewe Bill Paul alibaki anajionea aibu, sababu alitorosha tena wa nje tena, alitorosha kwanza Mkatoliki, wa pili sijui alikuwa nani, lakini alikuwa ni wa dunia, na alikuwa Lois anavaa na masuruali. Yaani mtoto anabaka oa binti anayevaa suruali kumleta nyumbani kwa nabii, haikuwa jambo zuri. Lakini mbele alijutia, na alijutia kweli, na Mungu akamsamehe. Kwa hiyo inategemea utakavyojutia. Sisi tunaweza kusamehe hapa kirahisi tu, lakini bado je, wewe mahusiano yako na Mungu? Kwa hiyo yabidi ujutie vya kutosha mpaka Mungu aone kweli hukumaanisha. Mazingira yamekuchanganya, lakini umerudi kwa majuto na Mungu anasamehe. Mungu anasamehe aliyerudi nyuma tu kama anavyomsamehe mdhambi. Na njia ya mdhambi anayokuja ni kwa toba, na njia aliyerudi nyuma kuja kurudi ni kwa toba. Kwa hiyo inategemea toba unavyoifanya. Bwana anatujalie sana.